Nimempenda za Mola anajua, mtoto mmoja piskali wa
Naona ulikuwa kwenye mawazo. Nafikiri nilichokizungumza umekielewa. Na pia naona upo kwenye mawazo mengi. Kuna nini?
Ulikuwa unamzungumzia Yuso?
Yeah, of course.
Kwa hiyo umeniita ili tumzungumzie Yuso. Unasema navutia machoni mwa Yuso. Machoni mwako sikuvutii? Hmm? Unasema Yuso ananipenda, ina maana wewe hauna hata hisia na mimi? Hmm? Sasa kulikuwa na haja gani ya kuniambia sijui mimi mzuri, navutia? Kulikuwa na haja gani? Yaani ishia hapo na niweze kuondoka, sawa? Mimi nilizani wewe utaniambia kwamba umevutiwa na mimi, unanipenda, lakini kumbe mambo yamebadilika. Nilitarajia uje kuwa baba mtoto wangu ama mume wangu. Usichokijua ni kwamba familia yangu wanatamani niolewe. Nilivutiwa na wewe, lakini naona mwenzangu uko tofauti. Ina maana hunipendi kabisa? Mimi naomba niondoke, ila siku nyingine ukiniona usithubutu kumzungumzia Yuso, sawa? Naweza kwenda.
Jamani mapenzi, nauliza mapenzi, masela mapenzi, nauliza mapenzi, kaanzisha nani wanangu nauliza, misijui. Kaanzisha nani masela nauliza, misijui. Mimi nilimpenda Gadija, Adija hakunipendaga mimi, Adija kama.
Mama, kimsingi zoezi langu bado ni gumu, linagonga mwamba. Naina nimejitahidi sana kuzungumza naye, lakini Naina haonyeshi hali ya kunipenda, hali ambayo inanifanya nijisikie vibaya sana, hususani kwa upande wa majibu yake. Naina nampigia simu, simu zangu hapokei, muda mwingine anakata. Naina namtumia message, ila bado hajibu message zangu. Nimeshakutana naye si chini ya mara moja kuzungumza naye, kauli zake hazinishawishi na kunitengenezea fikra za kwamba ipo siku kwamba atakuwa wangu. Labda katika mahusiano kuna ile unakuta mwenzio labda anakuwa anakuzungusha kwa lengo la kukupima, anakujaza kuona umejaa namna gani katika upendo, lakini yeye hana vipimo hivyo. Vipimo vyake vile ambavyo alivyo navyo yeye ni vya kuonyesha kwamba yeye haiko tayari kabisa. Sijui mama anafanyaje, na ndio maana nikasema nije nikuone, tubadilishane mawazo, tuangalie ni njia gani ambayo tunaweza tukaitumia ili Naina abaki kuwa wangu.
Usikate tamaa. Si bado tunakaa naye, mimi nakaa naye, dada zake anakaa naye, wanamuelekeza. Mimi nadhani atatuelewa. Usikate tamaa. Atatuelewa. Mimi mwenyewe nakaa naye muda wote na bado dalili naziona za kutuelewa. Tunakupenda, tunakuhitaji. Ambaye mtu una busara zako. Na sisi hatuhitaji eti utoke kwenye familia yetu. Wewe bado endelea kuwa na imani, endelea bado kumshawishi, na si pia tutamshawishi, tutamuelekeza maisha yakoje. Mimi nadhani atatuelewa. Mimi nakuahidi atatuelewa.
Mama, unajua kukata tamaa kunakuja ni pale ambapo mtu unapomwona hana dalili yoyote, na kwa maneno yake yule, jinsi anavyozungumza yametoka kwenye kilindi cha moyo wake. Chochote ambacho mtu kimtokacho ni kile ambacho kimemjaa katika moyo kabisa, kimemjaa katika moyo.
Naina wewe bado atakuwa wa kwako. Naina atatuelewa. Sisi siku zote tunakaa naye, tunamuelekeza maisha yakoje. Dalili zile za kutuelewa mimi bado naziona. Kwa hiyo usikate tamaa. Usikate tamaa kabisa, uendelea hivyo hivyo. Haraka haraka ina baraka.
Tunakujua wewe mstaarabu, unaishi vizuri na watu. Kwa hiyo sio la kukata tamaa. Tutakaa naye na atatuelewa tu. Mimi nakuahidi tutakaa naye na atatuelewa.
Mapenzi bwana, kwa nini bwana? Mapenzi bwana, kwa nini?
Vipi kuhusu swala la Yuso? Hatuelewi.
Kumekucha.
Na makucha yake.
Yuso simtaki.
Kwa nini? Unaweza kunipa sababu hata tatu tu?
Hivi nikuulize swali. Kwani humtaki Buru?
Hivi wewe unaamini kwamba tatizo lipo kwa Bulu au kwangu mimi? Shida Bulu ndo haeleweki mdogo wangu. Hilo ndio sikufichi kabisa.
Ni kwa sababu moyoni mwako hayupo. Ndivyo ambavyo na mimi nipo. Yuso hayupo moyoni mwangu.
Yaani jaribu tu kumfikiria hata kidogo mwenzako unampa imani. Sio hivyo unavyomfanyia mtu kaka watu wali maji hayapiti shingoni kisa wewe inakuwaje? Eh? Kila siku ndani tunaimba kuhusu wewe kweli?
Hivi nyie huyo Yuso amewapa nini? Kwa nini Yuso akataliki? Mimi Yuso simtaki. Simfikirii kichwani mwangu, wala sijawahi hata kusema kidogo nina hisia na Yuso. Mimi kuna mtu nampenda tayari.
Mdogo wangu.
Sawa?
Yuso amejitokeza mdogo wangu, mkubali.
Hivi nyie humu ndani mna nini eh? Kila kukicha Yuso, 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 Yuso. Huyo mtu ninayempenda hata kama akawa na wanawake 10, 20, mimi nitang'ang'ana naye hadi tujue mwanzo mwisho.
Hivi uone kama utakuumizwa wewe? Kama hujielewi. Tena unajiroga huku mwenyewe unajiona. Wewe mkaka wa watu anakupenda. Hivi uone kama unaokota dodo kwenye mpera? Unachokikataa wewe, unachokisema wewe cha nini? Wenzako wanajiuliza mtaani watakipata lini mdogo wangu? Ndoa tu ya kifurushi mimi mdogo wangu sasa hivi hapa niko tayari. Elewa tu.
Sasa kwa nini usiolewe na Yuso?
Huyo Yuso hajanitaka mimi.
Mimi simtaki.
Yuso angekuja hapa yeye mguu mosi mguu pili. Mimi wewe sasa hivi mdogo wangu nishafungasha. Mdogo wangu unaokota dodo chini ya mpera ujue. Unampenda wewe, unamfikiria wewe kichwani mwako, mwenzako hakutaki. Hilo ndio ninalokuambia. Huyo unamfikiria wewe huyo, yeye hakupendi. Kuna mwingine anamfikiria. Habari ndio hiyo. Kaa hilo ukilijua mdogo wangu.
Wewe unaongea nini wewe?
Ninachokiongea ndio iko na maana unakielewa vizuri tu. Ila ninakuomba tu mdogo wangu.
Usichokijua kwamba simpendi Yuso, simtaki Yuso. Na kama wewe unayemfikiria anitaki, nitajua mimi nafanya nini aje atanitaka. Upo? Sikia nikwambie, mimi huyo Yuso simtaki na sitaki kusikia kuhusu Yuso humu ndani. Kwani msinipe uhuru?
Yaani uhuru unajinyima mwenyewe kama hujielewi. Hilo ndio ninalokuambia mdogo wangu. Uhuru unafanyaje? Wewe mwenyewe ndio unaukandamiza. Yuso ana moyo mmoja mdogo wangu. Kubali nakwambia.
Bana sitaki. Kwani
Wewe mimi nakwambiaje? Utake usitake, Yuso atakufanyaje? Atakuoa. Wewe mama yako nisikilize, usijifanye kujiliza hapa, tutakunasa hata vibao. Wewe mdogo wangu, mama yako kila siku anafanya kuimba nyimbo ya taifa kuhusu wewe. Lakini unajifanya msikilizi kweli mdogo wangu? Eh?
Hakuna kawaida, mapenzi kweli shida, hakuna kawaida, mapenzi kweli shida.
Wewe.
Furaha yangu, furaha yangu.
Blaza.
Alhamdulillah.
Niambie bro.
Safi vipi?
Fresh ya wakati.
Safi. Yuso ndugu yangu, jana nilipata wasaa wa kuweza kukaa na Naina na nikazungumza naye kinagaubaga, na mazungumzo yetu tulifikia tamati, lakini hayakuwa mazuri sana kwa sababu kuna vitu alivyokuwa ananijibu Naina, kiukweli mimi sikupendezewa navyo. Viliniuma, vilinikera, vilinitibua, na pia nilimwona Naina ni mtu wa ajabu sana, kwa sababu si mtu wa kuweza kunijibu vitu kama vile. Yaani mpaka nikawa najiuliza maswali, hivi Naina kitu gani ambacho amekiona kwangu akaamua kunijibu vitu kama hivi? Kiukweli ndugu yangu, niliumia sana katika mtima wangu.
Blaza, mimi nilishakwambia. Nilishakwambia Naina jinsi ambavyo amebadilika, hauwezi kumshauri jambo akakuelewa. Yule Naina ana majibu mabaya. Majibu mabaya, nishakwambia yule wewe huwezi kuongea naye. Na ndio maana nikakusihi yule, mimi acha nipambane naye mwenyewe. Najua ameshakujibu shiti. Yaani mimi sijui ana shida gani. Sijajua kiburi chake kinatokea wapi.
Hapana, hakunijibu vibaya wala hakunijibu shiti, ila tu Majibu yake kwangu hayakuwa mazuri, sikupendezewa nayo, kwa sababu alipaswa aangalie kwamba mimi ni nani na ninahitaji nini na kwa nini nimemuita hapa. Ndugu yangu, Naina nimezungumza naye na katika kumuuliza akanijibu yeye mwenyewe apendi tuzungumze mimi na yeye, tumzungumzie Yuso. Anachokihitaji tunapokaa mimi na yeye, basi stori ziwe za kwangu mimi na yeye. Ndugu yangu, nashindwa kukwambia kwamba alichonijibu ni nini, na nimejaribu kuficha, lakini nashindwa kukwambia kwa sababu nahisi utaumia. Na pia mtu mwenyewe anayesema yeye amempenda si mwingine, ye mwenyewe anadai anampenda sana huyo mtu, na huyo mtu ni mimi. Anadai kwamba ananipenda sana na anahitaji mimi nimuoe.
Blaza. Blaza. Kwa blaza umeamua kuja kunitania. Eh? Blaza. Hivi blaza inaingiaje hiyo?
Yaani unaweza ukaona kama ni utani, lakini si utani. Ni kitu ambacho nakwambia ni reality, sio kama unaota, ni ukweli. Na yeye anasema eti ananipenda sana mimi. Sasa mimi nikashindwa kuelewa, na anahitaji kuolewa na ndoto zake yeye mimi ni muoe. Unajua amenistaajabisha sana.
Hivi blaza. Hivi Naina anaweza akadiriki akasema kwamba anakuhitaji shemeji yake? Kabisa. Blaza. Naina huyu huyu ambaye mimi namjua. Blaza, Naina amekumbwa na nini?
Vipi mwanangu, mbona umenuna? Hmm? Eh?
Mama, mimi nimechoka, nimechoka maisha ya ndani, nimechoka.
Umechoka nini tena mwanangu? Eh?
Mama, kila siku nikikaa Yuso akauki ndani, nikikaa na Betina namtaja Yuso, nikikaa na Zena Yuso, hata wewe mama nikikaa na wewe namtaja Yuso tu. Kila siku Yuso haishi ndani, mimi nimechoka, bora tena niende kwa babu bwana.
Mwanangu usifanye hivyo. Uende kwa babu tena ukafanye nini?
Mimi nimechoka mama.
Eh?
Mimi nishasema simtaki Yuso, simtaki. Nyinyi nyote mnaning'ang'aniza niwe na Yuso. Kwani Yuso ana nini? Mimi simtaki.
Unaenda kwa babu kufanya nini tena? Eh? Kwa babu kwenda kufanya nini? Eh? Kwani Zena kakwambiaje? Eh?
Mimi ananitamba, ananiambia mimi siwezi kuelewa maisha yangu yote kwa kuwa namkataa Yuso. Kwani ananilaani?
Kwani mwanangu si tuliongea wewe, si nilikwambia ufikirie kwanza utanipa jibu.
Nimempenda za Mola anajua, mtoto mmoja piskali wa kishua, kuhusu mapenzi mahaba anajua.